Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kusogezea mezani leo ni kuhusiana na mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu 2023-24, mchezo ambao unakwenda kupigwa tarehe 20 ya mwezi huu wa 4 mwaka huu 2024. Ni mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo ambao unawakutanisha watani wa jadi wa mitaa ya pale Kariakoo. Na habari ambayo tunakufikishia mezani leo ni kuhusiana na takwimu za mwezi wa 4 za dabi ya Kariakoo tangu mwaka 1982. Timu hizi mbili Simba na Yanga zilipokutana, matokeo yake yalikuwaje katika mwezi wa 4 tangu mwaka 1982? E bwana, wewe kama ni shabiki wa Da Young African au Simba Sports Club, shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na takwimu hizi ambazo tunakwenda kukwambia za dabi ya Kariakoo ya mwezi wa 4 tangu mwaka 1982. Tarehe ilikuwa ni tarehe 29 ya mwezi wa 4 mwaka 1982, Simba na Yanga zilipokutana mwaka huo, ni Yanga ndiye aliibuka na ushindi wa bao 1-0. Mwezi wa 4 mwaka 1983 tarehe 16 ni Yanga tena ndiye aliibuka na ushindi wa magoli 3 huku mnyama akiambulia goli 1. Yanga aliibuka na ushindi wa magoli 3. Mwaka 1988 mchezo uliweza kumalizika kwa sare ya 1-1. Ilikuwa ni mwezi wa 4 tarehe 30 ya mwaka huo 1988. Mwaka 1992 zilipokutana Simba na Yanga ilikuwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 4 na ni Yanga Sports Club ndio iliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Mwaka 1997 tarehe 26 ya mwezi wa 4 mchezo uliweza kumalizika kwa sare ya 1-1, Yanga 1 Simba 1. Mwaka 2006 mchezo ulipigwa tarehe 17 ya mwezi wa 4, Simba Sports Club iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2 huku Da Young African wakipata goli 1. Mwaka 2008 tarehe 27 ya mwezi wa 4 mchezo uliweza kumalizika kwa sare ya bila kufungana, Simba 0 na Yanga 0. Mwaka 2009 mnamo tarehe 19 ya mwezi wa 4 mchezo pia uliweza kumalizika kwa sare ya 2-2, Simba akiwa ni mwenyeji wa mchezo alishinda magoli 2 na Da Young African iliweza kushinda magoli 2 na hivyo mchezo kumalizika kwa sare ya 2-2. Mwaka 2010 mnamo tarehe 18 ya mwezi wa 4 mnyama Simba Sports Club aliweza kushinda magoli 4 huku Da Young African akishinda magoli 3 na hivyo Simba Sports Club kuweza kuibuka na ushindi mwaka 2010. Mwaka 2014 mnamo tarehe 19 ya mwezi wa 4 mchezo uliweza kumalizika kwa sare ya 1-1 huku Da Young African akiwa ndio mwenyeji wa mchezo huo akifunga bao 1 na Simba Sports Club kuweza kufunga bao 1 na mchezo kumalizika kwa sare ya 1-1. Mwaka 2022 Yanga Sports Club dhidi ya Simba, Yanga akiwa ndiye mwenyeji wa mchezo, mchezo uliweza kumalizika kwa sare ya bila kufungana, Yanga 0 na Simba 0. Mwaka 2023 tarehe 16 ya mwezi wa 4 msimu uliopita, Simba Sports Club waliweza kushinda mabao 2 huku Da Young African akiwa hajapata kitu na hivyo Simba kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Na takwimu hizi ni za mwezi wa 4 wa vilabu hivi pendwa, Simba pamoja na Da Young African. Katika takwimu hizi zinaonyesha ya kwamba sare zimetokea mara 6 tangu zilipokutana mwaka 1982, huku kila timu ikishinda mara 3. Yanga Sports Club akishinda mara 3 na Simba Sports Club akishinda mara 3. Hizo ndizo takwimu za dabi ya Kariakoo katika mwezi wa 4 tangu mwaka 1982 mpaka mwaka 2023. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako Kwa dabi kubwa ya Kariakoo ambayo inakwenda kupigwa mnamo tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2024. Nani atashinda katika dabi hiyo au dabi itamalizika kwa sare na kuongeza takwimu katika dabi ya Kariakoo? Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na chama lako. Je, litaibuka na ushindi ama matokeo yatakuwaje mnamo tarehe 20 ya mwezi huu Aprili katika dimba la Benjamin William Mkapa? Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.